Na ndugu yetu, kuna faida kubwa sana endapo kama kuku wako utaweza kuwapa majani ya mpapai. Yawezekana ukawa unalifahamu tunda la papai sasa au papai ile tunda lake, lakini kuna faida pia kwa kuku endapo kama atatumia majani yake, lakini sio majani tu, mpaka kwenye mizizi na matunda pia na mbegu pia. Leo tuende tukaangalie faida saba ambazo kuku anaweza akazipata endapo kama atakula majani au atakunywa maji ni mchanganyiko wa majani ya mpapai. Hizi ni faida saba za majani ya mpapai kwa kuku wako. Hili ndo somo la leo. Karibu sana.
Na ndugu yetu, kabla tujaendelea, tukukumbushe kitu kimoja. Kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, kama ulishawahi kujiunga kwa kusubscribe, basi haina haja ya kufanya hivyo. Ila kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kufuatilia video katika chaneli hii, basi unatakiwa uweze kujiunga, na kujiunga kwako wewe ni kwa kuweza kusubscribe tu katika chaneli hii. Utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Yatakibadilika tu rangi akiwa meusi, basi utakuwa tayari umeshaweza kujiunga katika chaneli hii, na tunakuhakikishia kabisa utapata mambo mengi sana kutoka kwenye Agalus Online TV. Karibu sana ujiunge nasi katika somo la leo.
Ndugu yetu, majani ya papai yanasaidia kuku kuongeza hamu ya kula. Yaani kuku anakuwa akila majani haya, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakuwa vizuri sana. Lakini pia majani haya yana nyuzi nyuzi ambazo tunaziita fibers, ambazo zenyewe zinasaidia katika pia mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hii inapelekea kuku kupata hamu zaidi ya kula chakula, na hii inapelekea kwa wale kuku ambao wanashindwa kula vizuri. Mara nyingi sana kuku wa labda chakula fulani amekizoea kwa muda mrefu, mmeng'enyo wake wa chakula unakuwa sio mzuri, basi hata uwezo wake wa kula unakuwa unapungua. Endapo kama utawapa majani haya, basi hamu ya kula chakula kitaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Pia majani haya yana uwezo pia ya kufanya kuku aweze kuongezeka uzito kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama atakuwa anakula vizuri, na kumbuka kama mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula utakuwa vizuri, atakula chakula vizuri, kwa hiyo uwezo mkubwa kuongezeka uzito unakuwa mzuri sana, na kuku atapata uzito mwingi sana endapo kama tu atakula majani haya ya mpapai. Faida ya tatu ndugu yetu, majani haya yana uwezo mkubwa sana kupambana na magonjwa mbalimbali. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanapambana na majani haya ni pamoja na ugonjwa wa kuhara damu au coccidiosis kwa kuku, lakini majani haya yana uwezo vile vile ya kutibu changamoto ya minyoo kwa kuku, vidonda au kupona kwa vidonda kwa haraka au uvimbe mbalimbali kwa kuku ndani ya mwili au nje ya mwili.
Ndugu yetu, matatizo ya vidonda
Majani haya yana uwezo pia kupambana, kwa sababu moja ya vitamini ambayo inapatikana kwenye majani haya ni vitamini E, ambayo vitamini E inasaidia zaidi katika mambo ya uponyaji wa vidonda, yani kuponyesha vidonda na majeraha mbalimbali, lakini hata uvimbe iwe ndani ya mwili au nje ya mwili, majani haya yana uwezo pia kupambana nayo. Hiyo ni faida ya nne. Twende tukaone faida ya tano. Na faida ya tano ni nyama ya kuku ambaye yamelishwa majani haya, yani inakuwa bora zaidi. Majani haya yana uwezo mkubwa sana ya kuimarisha ubora wa nyama, yani ubora wa nyama unakuwa mzuri sana endapo kama kuku atakula majani haya, yani inafanya nyama inakuwa na ladha nzuri, lakini hata muonekano unaonekana na muonekano mzuri sana wa rangi na vitu kama hivyo ambavyo vinasaidia zaidi kuvutia wateja wanapokuwa wanakula nyama kutokana na kuku waliokula majani haya ya mpapai. Faida ya sita ndugu yetu, inaongeza kinga kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu majani ya mpapai yana vitamini nyingi sana, na vitamini hizo ni vitamini A, B, C, E na zipo nyingine nyingi sana ambazo zinapelekea kuku kuweza kupata endapo kama atatumia majani haya, na hizi vitamini zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kupambana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kinga ya magonjwa mbalimbali inakuwa imara sana na kumfanya kuku aweze kuwa na afya njema. Na ndugu yetu, kama kuku ataweza kuwa na afya nzuri, na hii itapelekea hata ukuaji wake utakuwa mzuri sana, na hii itakuwa faida ya saba. Sasa kuku ataweza kukua kwa haraka, na hii itapelekea kwa wewe kuweza kupata faida, kwa sababu hutatumia gharama kubwa katika kununua chakula cha kuku, lakini pia hata baadhi ya huduma na muda pia. Kutumia kuku muda mrefu sana kwenye kufuga inakuwa ni hasara pia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia majani haya mara kwa mara kuwapa kuku wake. Namna gani tutakavyoweza kuwalisha majani haya kwa ajili ya kuimarisha afya ya kuku kama tulivyoweza kuziona hapo faida hizo. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza kuwalisha kuku kama yani kuandalia kuku wako kwa ajili ya kinga, lakini vile vile kwa ajili ya tiba. Sasa kama unataka kuandalia kuku wako kwa ajili ya kinga, basi unaweza kufunga majani haya kwenye banda lako. Unafunga tu majani, lakini unahakikisha unayaosha vizuri na unayaosha kwa maji ambayo ni masafi zaidi kwa ajili ya kuondoa baadhi ya wadudu ambao wanaweza kusababisha matatizo.
kwenye afya ya kuku. Kwa hiyo ukishayaosha basi unafunga kwenye banda lako na kuku watakuwa wanakula. Kazi ngumu itakuwa mwanzoni, lakini baada hapo wataanza kuzoea, kuku wako wataanza kudonoa na kula majani haya. Hii ni kama kwa ajili ya kinga. Ukiweza kuwapa mara mbili kwa wiki itawasaidia sana kuimarisha kinga yao. Lakini kama utashindwa kula majani haya, basi unaweza ukachukua majani haya na ukatwanga vizuri, lakini baada ya kuyaosha ukatwanga vizuri na kuweka kwenye maji. Jani moja linatosha kabisa kuweka ndani ya lita 5 za maji. Lita 5 za maji, unachukua jani moja ukalitwanga vizuri kabisa, ukatumbukiza yale majani yake, na unaweza ukayachuja au hata usiyachuje, ukaweka tu vile vile na ukawapa kuku wako wakawa wanakunywa siku nzima. Ukifanya hivyo kwa siku mbili ndani ya wiki moja itawasaidia sana sana kuimarisha afya yao, lakini ikatumika kama tiba kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Kila siku kumbuka kuandaa dawa mpya kwa ajili ya kuwalisha kuku wako. Lakini na ndugu yetu, pia unaweza ukaandaa majani haya na kuwalisha kwa kutumia unga. Hapa unaweza ile powder form. Yaani unachofanya, unachukua majani haya na unaweza kuyaanika, sio kwenye jua kali, unaanika sehemu yenye kivuli mpaka yakauke kabisa, kwenye jua ambalo halitakuwa na, yani chini ya mti au kwenye kivuli, usiweke moja kwa moja kwenye jua. Na baada ya kukauka majani haya, ndugu yetu, ule unga basi unaweza ukahifadhi kwenye kopo au sehemu yoyote ambayo unaona ikawa nzuri zaidi, basi itakusaidia zaidi kuwalisha kuku wako mara kwa mara. Utakachokifanya, utachukua kile kijiko viwili, vijiko vya chakula vya mezani vile, utachanganya kwenye chakula cha kilo 1. Yaani unachanganya pamoja na kile chakula, basi huu unga utaweka pamoja na kile chakula na kuku wako wataweza kula. Basi ndugu yetu, hiyo ilikuwa ni faida za majani ya papai. Tuwe na tabia kuwapa majani haya ya papai.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.